Yes, of course, mimi ni karibu jioni yangu na BONDIA HARUNA SWANGA champion, tupigane story tuweze namna ambavyo maandalizi yake kuelekea usiku wa fight yatafanyika pale Msata Bagamoyo. Bila shaka una hamu kubwa sana ya kumwangalia heavyweight huyu akitetea mkanda wake dhidi ya William Chide tuchezwa pale Msata. Tuko naye hapa atueleze namna ambavyo amejiandaa kuelekea fight yake. Champion, kwema?
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana mpaka siku ya leo niko vizuri na nimejiandaa vizuri kwa ajili ya hii fight, kwa sababu mwenyewe nilikuwa naitaka sana kwa sababu ya kwenda mbele na boxing. Sasa huwezi kwenda kwenye mashindano ya Afrika kama huji challenge mkanda wako. Kwa hiyo nilitaka na naitamani hata iwe kesho kwa sababu niko vizuri kwa mechi muda wote.
Watu wengi wanasema kadri inavyozidi kukaribia fight pressure inazidi kuwa juu. Leo ni tarehe 21, tarehe 22 kama niko sawa. Kuna kama siku 5 ama 4 kuelekea kwenye fight. Maana fight ni tarehe 28. Kuna pressure yote?
Ya, mimi pressure kwa mpinzani wangu na naweza nikasema ninayo au sina. Ninayo kwa sababu nilishampiga. Kwa hiyo kama nilishampiga na sijui amekuja kujipanga vipi kujiuliza kwenye kuchallenge mkanda. Lakini sina kwa sababu naweza nikajibu sina kwa sababu nafanya mazoezi kila siku na najiamini na mazoezi yangu. Kwa hiyo all in all tumwachie Mwenyezi Mungu siku ifike tuone kipi tunasimamia.
Maandalizi yako yakoje mpaka sasa?
Mimi baba mazoezi yangu namshukuru Mwenyezi Mungu yako vizuri sana chini ya makocha wangu na timu yangu ya ngome nzima. Kwa hiyo wajiandae, mpinzani ajiandae kisaikolojia tu kwamba anakuja kukutana na mtu ambaye ana uhitaji wa hiyo kitu. Kwa hiyo mkanda upo kwangu na uhitaji uendelee kubaki ili niweze kwenda mbele kwa ajili ya kutafuta mkanda wa Afrika. Kwa hiyo ajipange tu kisaikolojia kwamba anakutana na mtu ambaye mwenye uhitaji wa hiyo mechi.
Kocha alisema hakuna mtu wa kukupiga hapa Tanzania. Unaungana na hiyo kauli?
Mimi bana mpinzani wa hapa sijamuona kwa sababu asilimia kubwa ma heavyweight wanafanya mazoezi baada ya wakiwa na mechi. Yaani heavyweight anafanya mazoezi akiambiwa mechi mwezi ujao. Kwa hiyo mimi mazoezi ni sehemu ya chakula changu. Jeshi limeniweka kwa ajili ya kufanya mazoezi ya boxing na kuifanya kila siku. Sasa sioni mpinzani wa kunisumbua mimi kwenye heavyweight kwa sababu nafanya mazoezi kila siku. Kama mazoezi ndio ushindi, mimi ndio namba moja. Kwa hiyo sioni sababu ya kocha kusema, yani sioni kusema sababu ya kocha kusema kwamba tutashindwa. Ndio maana anajiamini anasema kwamba tutashinda.
Lakini pia mpinzani wako bila shaka naye amejiandaa vizuri kama umesema uliwahi kumpiga na yeye lazima atakuwa amejiandaa vizuri. Unaahidi wa Tanzania kuna KO?
Siwezi kusema KO itakuwepo au hakuna, lakini kumpiga KO ni kawaida yangu sababu nilishampiga KO raundi ya 4. Kwa hiyo sisemi KO, nataka watu waone ladha ya ngumi. Siwezi kusema ni KO au KO wake kwanza mara nyingi inakujaga yenyewe. Lakini sitaki kumpiga KO mapema kwa sababu nataka watu waone kwamba heavyweight anacheza ngumi kiasi gani. Yes.
Wale wengine ambao wanaozungumzia maneno pembeni tu wanaona kama Swanga bwana ana maneno mengi.
Mimi sina maneno mengi, yaani mimi maneno yangu ni ulingoni. Ndio maana hata nilivyocheza na Shirafu kwenye kugombea huu mkanda, mimi nilikuwa siongei, nilisema tutakutana ulingoni kwa sababu kila mtu anafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi binafsi kuongea sana, mimi napenda sana mazoezi. Yaani kujiandaa na mechi, mimi mechi hata miezi mitatu, minne, mitano nyuma najiandaa na mechi ya mwezi huu. Kwa hiyo siwezi kusema na maneno mengi wakati uwezo unajionyesha. Yeah.
Ulimtaja Azim Dewji siku ya press yako, ukasema anakusupport. Una nini la kumwambia mzee Azim Dewji kuelekea fight yako?
Mimi binafsi kwa sababu sina mamlaka ya kumuita tu kwa sababu sijui ratiba zake. Lakini nilikuwa naitamani hata siku moja awepo kwa sababu ni vifaa alinipa yeye nijiandae na fight na nimejiandaa kwa vya kutosha kwa kutumia timu yangu ya ngome na huaga napenda sana kufanya mazoezi individual. Kwa hiyo nikitumiaga individual huaga vifaa vingi vinatumika vya Azim Dewji sababu kuna gym ipo ambayo na hii gym yangu ipo Kimara Sungura Gym. Waga mimi na waga nafanyaga sana mazoezi muda wote. Sasa nimetumia vifaa vyake, kwa nini asiwepo? Kwa hiyo nilikuwa natamani hata hiyo hiji tarehe 28 awepo ili aone kijana wake nini nafanya kutumia vifaa vyake. Yeah.
Labda wengine wangefahamu ni kuna buti ngapi siku hiyo?
Hizi buti zipo 10. Lakini nilipata changamoto ya buti wengine hazipo kwenye rekodi. Kwa hiyo niliamua kuweka buti za kike tena 2 ambazo na hizi zitakuwa zitakopo 4 kama sikosei. Kwa hiyo buti zimeshaongezeka hapa sasa hivi ziko 12. Yeah.
Na mabondia kwa sababu fight inaenda kuchezwa Msata Bagamoyo, bila shaka hata wana Msata wanatamani kuwaona vijana wao wanacheza kwa siku hiyo.
Moyo wajiandae kumuona Ibrahim Tua nani na Tua kijana wao Tua Watu wa Msata wajiandae kumuona kijana wao Mtonga, Kikucha watacheza siku hiyo. Na watu wa Dar es Salaam wajiandae kumuona especially jeshi wajiandae kumuona Haruna Swanga, Ezra Paul Mwanjango. Na watu wa Gongo la Mboto pia watamuona William Chedi. Yeah.
TPDRC walisema utaratibu fight mwisho saa 6. Nyinyi kwako ama kama ngome mmejiandaje kuhakikisha kwamba ikifika saa 6 usiku itakuwa mwisho wa fight?
Yaani saa 6 usiku kwa maana ya unaanza muda gani ndio maana inafika saa 6. Kwa hiyo kama kibali kinasema ni saa 6. Si ngumi zinaanza saa 12 ili tuweze kwenda na huo muda. Alafu kipindi hichi cha mvua huwezi kuziacha ngumi zianze muda mbaya. Lazima uanze time nzuri ili uendane na nani hali ya hewa hii hapa. Na ukumbi wetu uko nje. Kwa hiyo nizungumzie tu kwamba mechi ngumi zitaanza kuanza sababu burudani ni nyingi. Burudani ziko za bendi, ziko ngoma za asili za bendi Koi hapa, kikundi cha sanaa kile, ipo Mwenge Jazz, ipo Tabasamu Bendi, ipo RTS yenyewe bendi. Kwa hiyo burudani nyingi zitaanza mapema. Kwa hiyo muda mwingi, muda wa kuanza hiyo watu kuingia ukumbini unaweza kuanza hata saa 10, saa 9 kwa sababu burudani zipo nyingi.
Watu wanasikia tu Msata Msata. Haruna, tuelekeze. Mkazi wa Dar es Salaam anataka la kuja, mkazi wa Bagamoyo mwenyewe, mkazi wa Morogoro, Chalinze wanataka kusogea. Tuelekeze, tupe location iko wapi?
Yeah, RTS Lukenge iko Mzani. Ina maana ni njia hiyo ya Tanga. Ni kabla ukishafika Msata mbele kabisa utakutana na Mzani. Kwa hiyo kabla ya Mzani kuna ukumbi upo kulia kwako. Utakuwa umefika Lukenge, RTS Lukenge pale. Kwa hiyo RTS Lukenge ni mpya, ni ilikopo ni zamani. Imeisha kufa, lakini tumeizindua kwa sababu tayari mkuu wetu ameshaichukua hiyo baa. Kwa hiyo tutaizindua siku hiyo kwa burudani hizo za ngumi na za bendi. Kwa hiyo ukishafika Msata utaelekezwa Lukenge iko wapi. Yeah.
Kiingilio?
Hakuna kiingilio, na hii mechi tulikopo tumeiweka kwa mzee Faida pale, kwa Cheo Resort. Kwa hiyo tuliitoa afande baada ya kuichukua. Alivyoichukua kwake akaiweka bure kwa ajili ya watu kuvutika kuja kufanya nini, na yeye gharama zote atatoa yeye. Hivyo ninavyokuambia kwamba alichukua yeye majukumu pamoja na afande wangu ali kwamba magharama bondia, gharama za TPRC, sijui madokta, sijui watalipa yeye mwenyewe afande. Yeah.
Sasa hivi dunia imebadilika. Watu wengine labda mwingine anaona siwezi kwenda Msata hapo kumtizama Swanga na simu yangu smartphone au na TV yangu naweza nikashuhudia hilo pambano, ama bado process zinaendelea?
Mimi niko tayari na process za kufanya hapa kwa ajili ya online TV. Kwa hiyo naizungumzia Global, nawazungumzia watu wa 24, watu wa kwa hiyo nipo katika harakati za kuifanya ngumi iwe online baada ya kuwa Azam hawaonyeshi hiyo mechi. Kwa hiyo na juhudi zangu zinazozifanya sasa hivi nataka ngumi ionekane online. Kwa hiyo nitaongea na Global, nitaongea na 24, nitaongea na nini ili waweze kukubali kuionyesha mechi yangu, watu waweze kumuona Haruna Swanga kama walivyozoea. Yeah.
Unatuahidi kuna burudani tutaiona tofauti kwa Haruna Swanga siku hii?
Kwa mazoezi niliyoyafanya kuna kitu tofauti ambacho nitakwenda kukionyesha. Ndio maana nakwambia siwezi kumpiga KO. Nina uwezo wa kumpiga KO hata raundi ya pili ya kwanza. Lakini nataka nionyeshe ngumi ili mapromota wengine wavutike kuiandaa ngumi ya heavyweight. Yeah.
Labda mwingine anajiuliza kwa nini Haruna amepeleka ngumi Msata?
Mimi nilishaandaaga bonanza Msata la ngumi, nikawaalika kina Dullah Mbabe, kina Mandonga wakaja kule. Kwa hiyo sasa hivi niliona kilio chao watu wa Msata wanapenda ngumi. Kwa hiyo niliamua kuwapeleka, niliwaahidi nitawaletea ngumi za heavyweight, nitawaletea pambano langu Msata. Kwa hiyo hili lilokopo hapa ni ahadi ambayo nilishaiweka mimi kwa dhamira yangu kwamba lazima niweke ngumi Msata. Kwa hiyo hili limetimia, namshukuru Mwenyezi Mungu kweli. Lakini pia si Swanga tu kwa kusema ni kwa kuandaa hii kitu. Niwashukuru tu watu wangu ambao wamenishika mkono kiukweli kabisa mpaka kufikia hapa. Mimi nipo kambini na sasa hivi au kwa nafanya mazoezi sasa hivi, sitakopo, niko nyuma sana kuwashukuru watu ambao niko nao kwenye hiyo crew yangu. Yeah. Kwa hiyo nimshukuru kwanza mkuu wa majeshi kwa mpaka sasa hivi kibali nishapata cha kupigana hii pambano. Kwa hiyo nimshukuru mkuu wa majeshi na anasupport hii kitu cha michezo na pambano hili. Kwa hiyo nimshukuru sana kwa kunipa kibali niweze kuperform kwenye hii fight. Lakini pia nimshukuru Brigadier Myala kwa yeye tulimpelekea wazo. Nashukuru na nafurahi kwamba niliingia kwa Afande Ali OC wangu hapa Bendikoi, kwa hapa kwenye ndo mlezi wangu tuseme. Nilimuelezea kwamba mimi bwana nataka kuchallenge mkanda na huwezi kwenda mbele mpaka uchallenge mkanda. Alinielewa afande. Akalichukua simu moja kumpigia afande Miala. Miala kupigiwa akapokea vizuri na akalichukua swala letu, ndo mpaka sasa hivi kuwepo hivi. Kwa hiyo niwashukuru hao watu kwa sababu tayari wao ndo wamenishika mkono kama kijana wao na mpaka na siku zimesogea za fight. Kwa hiyo nitapigana hii fight chini yao. Nitapigana hii fight chini ya na wanajeshi wenzangu wamenishika mkono. Lakini pia nishukuru timu yangu ya Ngome kwa ushirikiano wao. Tukiongozwa na kocha wangu Mazola na wachezaji ambao tuko nao kwenye timu yangu ya Ngome.
Neno lako labda kwa mashabiki na wapenda ngumi, lakini pia bila kuisahau kauli yako ya kwamba unataka kwenda kutetea mkanda wa Afrika. Watu wengi waliona kama Swanga vipi tena, heavyweight Afrika sitakuwa balaa kubwa.
Yaani mimi binafsi labda nikwambie mdogo, mimi ninachokifanya nafanya kitu ambacho kwa kujiamini. Sichezi sana. Watu wanioni sana nikicheza, lakini ninachokifanya mimi nafanya kitu ambacho naenda na malengo. Huwezi kufikia malengo yako kama wewe umejiweka nyuma. Kwa hiyo mimi nataka nifikie malengo yangu. Nilipata ajira kupitia ngumi, nilikuwa champion kwenye amateur, nimekuwa champion kwenye professional heavyweight. Hii ni malengo nimejiwekea. Nimechukua mkanda wa Tanzania TPBRC. Na utaka mkanda wa Afrika niende wa dunia. Kwa hiyo huwezi kwenda wa Afrika kama huja challenge mkanda. Ndio taratibu zilivyo. Kwa hiyo mimi na challenge huu mkanda ili niweze kwenda kupiga hatua kufanya kutafuta mkanda wa Afrika. Na I swear to God na kuahidi, mimi nikipata hii nafasi ya kuchallenge ya kugombea mkanda wa Afrika, utabaki Tanzania hapo. Issue kubwa ni mazoezi tu, hakuna kitu kingine. Yeah.
Kwa maana hakuna baadhi ya mabondia wafanye mazoezi.
Yaani kuna watu ambao ukiniambia hao heavyweight wanapewa mechi kesho, wanapewa mechi mwezi ujao, leo ndo wanaanza mazoezi. Hawana mazoezi endelevu. Mimi nawekwa na jeshi she. Mimi nawekwa na jeshi nifanye mazoezi na kuna madokta ambao wananisimamia afya yangu iwe katika uweledi mzuri. Nashukuru sana kiukweli. Nashukuru sana crew yangu ya kurugenzi pale. Kurugenzi imenipa madokta nafanya nao kazi sasa. Yuko Dr. Benja, yuko Dr. Muba, Dr. Sanga. Hao wote wanaangalia afya yangu. Niweze kuperform vizuri, niweze kukua vizuri kila siku, ni wapo kwenye viwanja ninapofanyia mazoezi. Sasa siwezi kuwa mimi nisubirie mechi ndio nifanye mazoezi. Ndio maana kinachofelisha watu. Alafu mimi nafanya mazoezi na timu ya amateur. Amateur ni watu ambao wako speed sana. Na timu yangu ya Ngome ndio ipo. Kwa hiyo mimi niko chini ya watu. Kurugenzi imeona Swanga na fight, nipo ni watu, kitu cha kwanza ni dokta kwa sababu tunatumia ngumi. Kwa hiyo madokta walikuwepo hapo na tutatoka nao kambini, tutakaa nao Msata wiki moja hii kabla. Mungu anasaidia. Yes.
Kauli yako ya mabondia tokeni magetoni heavyweight tu tuje tupigane ilikuwa ina maana gani?
Huwezi kulalamika kwamba upate mechi wakati uko ghetto. Kwa kama nimesema toke magetoni tupigane, bondia yote baada ya huyu aje tupigane ili tuweze kuenda mvuto kwa heavyweight. Ndio maana yangu mimi. Kwa hiyo unapozungumzia maheavy hamna, mimi sina kushangaa kati maheavy wapo. Maheavy wapo ila tu kujitoa kupigana ndio tatizo. Ndio maana nakwambia hivi, tokeni magetoni njoo tupigane ili tu ma heavyweight waweze kuwepo wengi. Isitokee hiyo tatizo kusema maheavy sio hawana mvuto sio nini. Njoo tupigane. Ndio maana nakwambia mimi hapa hii mechi yangu mimi sitaka kushinda, mimi naweza kaa na uwezo hata kushinda raundi ya kwanza, ya 4, ya 3, ya 4, lakini nataka nicheze raundi zote 10 ili mradi au mapromoter waone mvuto wa heavyweight. Yes.
Na kwenye fight yako, fight ya heavyweight ni moja?
Kwenye fight yangu mimi kuna heavyweight, lakini pia na kilo 81 ambayo inatoka kwa Ibrahim Class, lakini pia na kilo 75 na kilo 69 ambayo inatoka kwa Mazimbo Gym. Ndio hizo.
Sawa. Zungumza na Watanzania, siku zimezidi kuyoyoma kuelekea usiku wa fight.
Bana, mimi nawaambia Watanzania wote, sio wa Bagamoyo tu wala Msata. Tanzania, panda gari njoo uone ngumi ya heavyweight. Swanga ana challenge mkanda wake pale, jitokeze njoo msupport Swanga kwa sababu Tanzania tuko kwa ajili ya kusapotiana. Hii michezo ipo kwa ajili ya kusapotiana. Ili tufike tunapotaka kufika lazima tusapotiane. Kwa hiyo Watanzania wote njooni Msata. Ni gari moja tu unafika pale unaangalia ngumi, sasa unarudi. Amani ipo ya kutosha ukumbini, njoo na usafiri wako, vinywaji vipo, bendi zitapiga, chakula kipo, utaondoka kwa amani kabisa. Yes.
Shukrani.
Nashukuru sana.
Watisha sana.